Info Channel. Subscribe now.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa EJ1, karibu kwenye Gangana Info Channel. Hapa ndo sehemu pekee ambapo huwa tunakusogezea update zote. Leo nipo na Mama Farida Sabu, huyu anaitwa Madam Sonia. Hii Madam Sonia ilitokea wapi?
Madam Sonia imetokea kwenye sanaa.
Okay.
Ni jina ambalo nilipata katika utafutaji wa riziki katika upande wa sanaa.
Nipo na bidhaa yako hapa. Hii inaitwa peanut butter,
Sonia Peanut Butter.
siagi ya karanga. Hii ni biashara yako ambayo unafanya nje na sanaa, na biashara zako nyingine ni zipi?
Hiyo ni moja ya bidhaa ambayo natengeneza pilipili, natengeneza unga wa lishe. Ndio vitu kama hivyo nashughulika navyo.
Okay. Na kuhusu YouTube channel yako kuna kapu la nini mama?
Kapu la Sonia.
Kapu la Sonia. Ile unaiendesha vipi?
Kapu la Sonia ni kipindi ambacho mimi nilikuwa nimekifikiria kwa muda mrefu sana. Lakini badala yake nikaona kwamba ndoto yangu imetimia kwa kuwatizama Watanzania ambao wanatafuta maisha yao katika hali ngumu sana. Unajua kuna Mtanzania anaweza akahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni na bado akakosa. Na mwingine akapata lakini sio anachokihitaji.
Okay.
Na wala sio kwamba atapata ile milioni 3 kama ambavyo mimi na wewe tunakula.
Kweli.
Na huo mlo anaopata anakula mradi tu asife yeye na watoto wake. Kwa hiyo wale ndio nilikuwa nimewafikiria na ndio peke yake ambao lile kapo huwa linawaendea. Yaani lile kapo ni kwa ajili ya wale ambao hawana, kwa maana kwamba hawana na Mungu anawashuhudia.
Okay. Kwa hiyo ukaamua kuanzisha hiyo kwa ajili ya kupush watu wengine au?
Yaani mimi nimejitolea, lakini ninajua kwamba kuna watu wengi watakaotizama na ambao watataka kujitolea.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa najitolea mimi na watakuwa najitolea na wengine kuwafikia wale ambao walengwa wa hicho kipindi.
Okay. Kuna post moja hapa uliiweka kwenye ukurasa wako wa Instagram, unatumia Madam Sonia 2020. Ulikuwa unasema poleni kwa watu walioachwa na wapenzi wenu. Yaani wewe unaonyesha kwamba una enjoy sana kwenye maisha yawe ukiwa single. Kwani upo single au vipi?
Hapana, mimi wanaweza nikatoa lakini nikawazungumzia na wengine. Na najua hivyo kwamba kuna watu wanaishi wako single lakini wana raha, na kuna watu wanaishi wako katika mahusiano lakini hawana raha.
Okay. Okay.
Sasa ni heri ukawa single ukawa na raha kuliko ukiwa kwenye mahusiano alafu huna raha. Mimi naamini mahusiano maana yake ni raha.
Okay.
Sasa ukiwa mahusiano wewe ndio anakufanya unafikiria kujiua, hayo sio mahusiano.
Kweli.
Kwa hiyo ni heri uwe single utakuwa na amani kuliko ni ukiwa katika mahusiano lakini unatamani kaburi. Inakuwa sio vizuri.
Madam Sonia, turudi kwenye tasnia ya filamu. Vijana wa sasa hivi waigizaji wana vipaji au ni wanatumia tu kiki kuingia kwenye filamu, na discipline yao ipoje kwenye tasnia ya filamu?
Kwanza tusiseme kwamba wanatumia kiki, kwa sababu wale wanaletwa na wanaowaleta ni sisi wenyewe ambao ni producer, director, hata sisi wenyewe wasanii pia tunawaleta wale watu pale.
Okay.
Sio vibaya, sanaa ni haina mwenyewe, kila mtu ana nani. Ila kinachotakiwa ni kwamba kujitambua wakati umeshaingia sasa kwenye sanaa, kwamba wewe ni msanii, miiko ya sanaa unaijua.
Okay.
Sasa lakini tofauti iliyokuwepo ya wao na sisi, sisi tumesota kwenye sanaa.
Okay.
Unaona, wametuona sisi alafu nao pia wakaja, na sisi pia tuliwaona watu na sisi tukaingia. Lakini sisi tulikuwa tumeingia katika mfumo wa utaratibu. Sio umetoka tu nyumbani umekuja umepewa script hapa soma umeingia. Ni kwamba nilitoka nyumbani kwangu, nilikwenda kwenye kikundi, nikakuta kuna sheria, nikakuta kuna wazee, nikakuta kuna utaratibu, nikakuta kuna yani kila kitu, kuna miiko niliifuata. Alafu baadaye ndo nikasimama mimi kama mimi. Na ninaifuata hiyo miiko mpaka leo. Na ndio maana sitaki kuiharibu sanaa nikitokea sehemu uwe mfano mbaya, badala yake mtu akiniona anafurahi kwamba kamuona msanii. Na sio kwamba mtu anakuona, mtu anakuwa ile hapa juzi limetokea tu kwenye TV, kwenye mtandao linafanya vitu vya ajabu ajabu halina. Yaani mtu anakushusha.
Yes.
Lakini mimi mtu atanishusha kutokana na kazi niliyoifanya. Hivyo vitu ndio huwa nakutana navyo. Kwa mfano, nimecheza filamu nyingi kama ni mama ambaye natembea na watoto wadogo, lakini ni sehemu ile ya kazi, sio maisha yangu. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa ninapofanya vitu kama vile, unakuta kuna mwingine kweli ananichukia kwa sababu hiyo. Lakini mwisho wa siku mtu akija akijua kwamba kumbe alikuwa anaigiza tu.
Kumbe ile nayo inatengeneza picha kwamba umetembea na vijana wadogo kwenye maisha ya kawaida nao wanaonekana hivyo, inakuwa.
Sasa lakini kwa mtu ambaye hajui maana ya sanaa, kwa mwenye kujua sanaa anayaacha hapo na maisha mengine yanaendelea.
Turudi hapa. Filamu kipindi cha zamani na tamthilia ya kipindi cha sasa hivi, ipi ambayo ilikuwa inaingiza hela na ipi ambayo unaona ina nafuu zaidi?
Mimi naona tamthilia ya sasa hivi hivi tulivyokuwa sasa hivi, naona ndo kuna unafuu, kusema ukweli ndo kuna unafuu. Kwa sababu hiyo miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya hizo kazi, sio kama tulikuwa tunalipwa kakangu. Yaani kama kuna mtu basi alilipwa, mimi simo katika watu ambao walilipwa. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunapofanya, yani angalau unapata pesa ambao kidogo unaenda kukaa unatizama, sio kununua gari wala kununua kiwanja wala kununua sijui nyumba. Unaona eh? Lakini yani tofauti na miaka ya nyuma.
Kwani changamoto ilikuwa wapi zamani upande wa filamu na sasa hivi mna enjoy wapi wakati wa tamthilia?
Sasa hivi tamthilia naweza kusema kwamba kwa sababu TV husika zinawalipa vizuri maproducer wetu. Kwa hiyo hata producer naye pia anakuonea aibu kwa sababu hata wewe pia unajua kwamba huyu mtu kapewa kiasi gani. Sasa uwezi ukaniita ukaniambia mimi main character afu ukaniambia nitakupa tu 200,000 wakati mimi najua umepewa mamilioni ya hela. Kwa hiyo hata mwenyewe pia unaona aibu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinasaidia. Sasa tofauti na zamani wakati tunacheza tamthilia zetu sisi unaambiwa kikundi mko watu 200. TV station imelipa 600,000 au imelipa milioni 3, mnagawanaje sasa? Matokeo yake ndio wengine wanafanya kazi ya mlipi, wengine ndio wanalipwa.
Kipindi ambacho haki za msanii zilikuwa ni tatizo, unadhani serikali ilikuwa ikiingia engo gani ingeweza kuwasaidia wasanii wakawa wanapata haki zao kwenye kazi ambazo wamezifanya?
Unajua mimi kitu ambacho nakiangalia kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba huwezi ukapata haki kwa kutumia sisi wenyewe wasanii. Mimi hapa leo nikipata milioni 10 nakwambia nataka niwe producer. Sasa milioni 10 yani nakulipa vipi mpaka na wewe upate maisha? Mimi mwenyewe ni producer na milioni 10, wewe nitakulipa shilingi ngapi? Engo ambayo sisi tungepata au tunatakiwa tupate ni kwamba kunatakiwa kuwepo na wawekezaji matajiri wenye hela ambao wanakuja wanaonana na serikali. Serikali inatukutanisha sisi na wale wawekezaji ambao mamilionea wao ndo wanawajua. Wao ndo wanatusimamia sisi kwamba sisi msanii wetu wa Tanzania akicheza analipa milioni fulani. Kwani wenzetu hao tunawaona siku mbili mtu yuko kambini, baada ya siku mbili yuko zake Dubai kaenda kupumzika, ni kwamba amelipwa vizuri. Sasa mimi hela unanilipa nashindwa hata kwenda Kibaha nikalale kwenye guest yenye kunguni ya shilingi 2000 siwezi. Ni kwamba ule ni mpango mkakati wa ile nchi au serikali yao imewapangia hivyo. Ndio maana leo wenzetu wanaweza wakasaidia hata kipindupindu kimeingia Temeke, wasanii tu wanne wakasimama wakaamua kuzuia ile hazard pale iliyoingia. Kwa sababu nini? Yani ni kwamba akaunti zao ndizo zinazosoma. Yani serikali inamjua Farida Sabu kwa kupitia akaunti yangu. Serikali inanikata mapato kwa kupitia akaunti yangu.
Lakini hebu tukiona wasanii kwa maisha ya kawaida, mbona kama tunawaona pesa inaingia, kwani tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba tunapenda kuigiza.
Okay.
Tunapenda kuigiza. Kwa sababu mimi naweza nikakwambia ukweli. Sijawahi kununua kitu chochote kile cha thamani kubwa kwa kutumia sanaa yangu. Kwa mfano nimenunua shamba labda niseme, au nimenunua nyumba, au nimenunua gari. Yaani hiyo hela ninayoipata ni kwa ajili ya maisha tu ya kawaida. Sio, umeelewa eh? Lakini sio kwamba nimecheza eti movie au nimecheza tamthilia nimepata hela sasa naenda zangu dukani kununua kitu cha thamani cha kuanzia milioni 30, milioni 40, hicho kitu kwa kweli hakipo. Na kama nitanunua basi ni kwamba nimedunduliza. Nimecheza sio tamthilia hii, nimecheza tamthilia hii, nimecheza tamthilia hii, nimecheza, nimeungaunga hapo, sasa nyingine tena haya na mzee pia niongezee, labda ndio nitafika huko ambako ningetaka kufika.
Tuingilie hapo. Kiki na staili za maisha ya waigizaji kwa sasa hivi zinaharibu vipi filamu ya uigizaji?
Sio kuharibu filamu tu, unajiharibia hata wewe mwenyewe binafsi. Kwa sababu iko siku utakuwa na shida, mtu anashindwa kukusaidia. Kwa sababu tayari umeshajiweka wewe ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 ni wewe. Kesho unapata tatizo la kichwa tu, unatakiwa ukatibiwe Kenya tu hapo. Zinatakiwa milioni 6 tu au milioni 10, huna, watu wanaanza kuomba. Tayari ulishajiharibia wewe mwenyewe. Huyu juzi si alikuwa anaongea, huyu anaenda kula hoteli cha sijui hoteli gani? Huyu si ndio amesema kwa siku anatumia milioni 2. Sasa kama unatumia milioni 2 leo inakuwaje unataka milioni 10 kwa ajili ya kwenda kutibiwa? Yaani hivyo ni kwamba sio kwamba unajaribia, yani kiki inakuharibia wewe mwenyewe na maisha yako. Alafu pia unaficha ukweli wako. Yaani hata mtu akitaka kukusaidia hajui anaanzaje kukusaidia kwa sababu uko juu saa nyingine kuliko yeye. Kumbe saa nyingine yule ambaye unajiona yeye hana, yeye ndo anavyo, mimi ndo sina sasa.
Madam Sonia amewezaje kumaintain kwa kipindi chote kukaa kwenye filamu ambayo sometimes inakuwa na mikwaruzo kama hailipi? Umewezaje kukaa kwa muda mrefu kwa kipindi chote toka umeanza mpaka sasa hivi?
Ni kwa sababu napenda. Alafu naamini kwamba subira ndo kila kitu katika maisha.
Mzee Majuto alikaa kwenye sanaa mimi kabla sijazaliwa, lakini akaja akapata faida au kupata jina lake kukua na kufanya kazi za mikataba mizuri dakika za mwisho. Kwa hiyo kama angeachia labda miaka miwili au mitatu alivyoanza, leo hii asingefika pale alipofika. Na amezikwa kitaifa naweza kusema kwa sababu ya sanaa yake. Kwa hiyo alikuwa na subira ndio akafika pale.
Basi tuseme marehemu Kanumba na Mzee Majuto waliiweka filamu sehemu nzuri sana, tofauti na filamu, I mean
Tasnia.
tasnia nini hizi tamthilia ambazo zimekuja kwa sasa hivi. Wale walivyoondoka nayo filamu nazo ndo zikapotea kwa design ile, au ni kwa sababu soko la nanili limebadilika?
Mimi naamini kabisa hata Kanumba leo angekuwepo. Swala ni soko, sio kwamba wachezaji tupo ndo sisi. Watunzi wa filamu wapo na ndio maana tamthilia mpaka leo mnaziona zipo. Tatizo ni soko kiasi kwamba hata Kanumba mwenyewe pia angeanguka vile vile. Au la, labda kama angekuwa na uwezo wa pesa akawa msambazaji mwenyewe, lakini pia watu walijaribu kusambaza wenyewe, mwisho wa siku wanashindwa. Kila mtu anatakiwa apate kutokana na uzoefu na utaratibu wake, na kila mtu anapata kutokana na riski jinsi inavyotakiwa. Mimi nitengeneze, kuwepo na msambazaji, yani ndio vitu kama hivyo, kuwepo na mlaji. Uweze ukalima wewe, ukala wewe, kila kitu kafanya wewe, wewe lima, wachie watu waje wachukue, wapelekee watu wakapike majiba. Yani hivyo tunatakiwa tupewe ngazi kwa ngazi, ndio maisha jinsi yanavyotakiwa yawe. Kwa hiyo hata yeye pia angekuwepo, ili zoruba naye pia lingemkumba.
Kumbe changamoto ya soko ndo ilikuwa tatizo mpaka sasa hivi. Kwani wasambazaji walikuwa wanapata tatizo wapi na waigizaji ambao wanaandaa movie kwenye kuingiza pesa, au mauzo ndo ilikuwa ni tatizo?
Hiyo sasa ni siri ambayo nadhani wanajua wale wenyewe, lakini kazi zilikuwepo na naamini kabisa Watanzania mpaka sasa hivi wanahitaji kazi zetu zirudi, lakini sasa wapi pa kuzipata, msambazaji ni nani? Hicho ni kitu ambacho nadhani kinakuwa kigumu sasa kuelewa, na ndio maana sasa hivi tumeamua tuache tena huko, tubakie kwenye tamthilia.
Basi sawa, tunashukuru.
Asante, nashukuru.
Okay. Mimi naitwa EG1 hii.